Na Makueni wakiwemo viongozi wengine wamekutana katika kaunti ya Machakos ili kuzungumzia haja ya kuunda sera zitakazowezesha maafisa hawa kutenda majukumu maridadi ya afya yanayofanyiwa madaktari nchini. Mwanachama wa kamati ya utendakazi wa afya kaunti ya Machakos, Daktari Daniel Yumbya, ameunga mkono mpango huu huku akiongezea kuwa maafisa hao wana uzoefu wa kutosha kutekeleza majukumu mbalimbali ya madaktari. Aidha, katibu mkuu wa muungano wa maafisa wa kliniki Joseph Chebii amesema hatua hiyo itaokoa maisha ya Wakenya wengi.
We are humbled by your presence.
Today is a very important day. Being here in the Lower Eastern, we have the Lower Eastern Symposium, which is bringing the 3, 4, 5 counties together with the leadership led by the CECM Health, who have been here. This is a plan from the National Association to have symposiums at the region, basically to empower the clinicians through capacity building, making abstracts, and making presentations, exchange experiences, and also work-related issues and challenges, and coming up with solutions.
Uze na wakubaliane ni viwango vipi ambavyo wanaweza kusaidiana. Iwapo kuna specialist wako Machakos na wapatikani Kitui, wanaweza kusaidiana. Lakini la muhimu lile ambalo mimi mwenyewe nimejadiliana na wao ni ile tunaita task sharing. Kuna clinical officers ambao wamesoma kiasi cha madaktari, na madaktari wanapaswa kupungua nafasi, kuwapa clinical officers nafasi ya kuhudumu bila pingamizi. Kwa hivyo tutaweka policy ya mpangilio wa policy kutokana na uamuzi ama matokeo ya kongamano hili, ili tuweze kupata ya kwamba clinical officers kuna kazi ambayo kwa sasa kwa sheria hawaruhusiwi, lakini tunasema tutapungua na tutapanua mipaka yao ili waweze kufanya ile speciality wamesomea.
Naam, sasa tuvuke hadi kaunti.